Yaani wewe nakustiri sehemu ya kukaa, sehemu ya kula, bado hata kuoga uwezi. Mwanamke gani? Hebu oga huko.
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia, ingawa nilikupenda
Oga, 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 oga. Wewe acha kelele. Nakustiri na kusaidia, mwanaume mwingine akuogeshi ndio ujue nakupenda sasa. Unataka nikupendeje sasa?
Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu, sasa ni kumbukumbu, mapenzi hayapo tena. Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia, ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo.
Nimekaa nimefikiria, nimeona njia pekee ya mimi kuepukana na wewe, nimeona nikupe tu talaka. Habari ndio hiyo nakupa hapa. Yaani kuepukana na haya mateso yote unayoyapata hapa nyumbani. Yaani hii inafanya kwa huruma. Yaani nakupa talaka na kuonea huruma. Yaani mpaka hapo nimekujali sana na nimekupenda sana mpaka nafikia hatua ya kukupa talaka.
Hivi unakisikia unachokiongea mume wangu? Eh?
Sasa nakisikia kati mimi mwenyewe ndo ninayeongea. Nakisikia kivipi tena? Mimi ndo nakwambia hivyo.
Inawezekanaje? Mume wangu, ndoa yetu haina muda. Unataka mimi aibu yangu niifiche wapi? Hmm? Na kosa gani iliyofanya mimi na wewe tufikie hatua hii?
Kwa hiyo kosa lako wewe mpaka hapo haulijui au haulitambui. Hmm? Hivi unataka nikupendeje labda kwa mfano? Hmm? Nikupendeje unataka? Au wewe unapenda uendelee kupata haya manyanyaso unayoyaona hapa kwenye hii nyumba? Una enjoy eh? Una enjoy na haya matukio na kupiga nayo una enjoy?
Mume wangu hauko sawa.
Mbona nikupe talaka ukapumzike kwenu?
Haiwezekani, haiwezekani babe. Unaipaje talaka?
Sasa haiwezekani, wewe umezaliwa na mimi? Umezaliwa na mimi? Wanaume wengine waoni huko. Kakae katulia, atakuja mwanaume mwingine atakuoa. Kwani shida nini?
Kwa kosa gani mume wangu?
Eh.
Nimekosea nini labda? Eh? Mbona nakuheshimu na kujali mume wangu, nataka nifanye kitu gani labda? Kipi sijakifanya kwako? Unataka niwe mvumilivu kiasi gani labda? Unataka nibebe moyo wa ujasiri upi? Niambie James. Ukinipa talaka nikarudi nyumbani kwetu, naenda kueleza nini kwa mama yangu? Nimejifunza nini kwenye ndoa yangu? Ina maana nimeshindwa kuvumilia kila kitu kwako. Unataka wazazi wangu wanichukulieje mimi? Mm?
Aya, basi basi. Naona unaongea sana. Usije ukanijazia nzi hapa, sababu nakujua wewe. Sasa tufanye kitu kimoja. Kwa sababu mimi nimetaka kukusaidia, kukupa talaka uende kwenu ukapumzike, wewe hutaki. Unaning'ang'ania mimi. Sasa basi, utaendelea kukaa na mimi hapa ndani. Ila kwa sharti hili moja. Hapa ndani mimi na wewe tutaishi kama washikaji. No comment.
Hivi mume wangu, ushawahi kunipenda hata mara moja? Au kunifikiria kwenye kichwa chako kama mke wako?
Nakwambiaje? Mimi ndo nimeshaamua. Hapa ndani tunaishi kama mtu na rafiki yake. Yaani wewe utakuwa kama vile spare tire tu. Sijui umenielewa? Nikijisikia sawa, nisipojisikia sawa. Na nikija hapa na mademu zangu sitaki sijui fufi unajilisha sijui unakaa kiuzuni unanitolea tolea macho. Yaani pita vum vum kama tujuani. Pita vum vum kama ulikuwa ni jikoni jikoni. Kama yani fanya tujuani. Sio nakuja na wageni zangu hapa unaanza kunitilia huruma. Unaanza kunitolea tolea machozi. Oya, nitakupa moja, na nitakupa kelebu moja. Nenda kusimulia kwenu. Kwa hiyo umekubali, ndio?
Sawa.
Sasa mambo ndio hayo. Unajizungusha zungusha tu muda wote hapa.
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia, ingawa nilikupenda
Vipi bwana?
Mume wangu.
kwa dakika.
Mume wangu, sasa unaondokaje bila kuniachia pesa ya kula? Samani James, ni sawa tumekubaliana kwamba tutakuwa tunaishi kama washikaji mimi na wewe, lakini hata kula nisile kweli?
Yaani una bahati sana. Kwa sababu umeniita James. Ndio maana niko hapa. Nimesimama hapa na kusikiliza wewe upumbavu wako unaotaka kuongea. Lakini ungeendelea kuita wewe ujinga wako wa mume wangu mume wangu. Oya. Yaani ungeuona mgongo tu.
Samani.
Usirudie tena.
James jamani, muda unaenda, time is makangabilities, tunachelewa.
Usirudie tena. Mimi na wewe tulishakubaliana. Naona unakiuka makubaliano ya mimi na wewe. Sasa kwa kuwa umeniita James, yaani hilo jina uliloniita James ndio linakufanya leo nikupe chochote kitu. Lakini ungeendelea kuniita mume wangu, ungekula upepo leo.
James bwana, tunachelewa, time is makangabilities bwana. Ah.
Asante mume wangu.
Unasema?
Samani.
Umeitaje?
Baby, hebu tuondoke, achana na wao kungua makaburini bwana.
Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena. Mapenzi hayapo tena.
Binti. Binti. Wewe.
Karibu.
Mawazo yako yanaonekana yalikuwa mbali sana. Unawaza nini mdada wa kazi kama wewe?
Samani, sijakusikia.
Una kiburi sio? Nakuuliza wewe una kiburi?
Karibu.
Okay. Toke huko. Bosi wako nimemkuta?
Ametoka.
Maana nampigia simu zangu hapatikani.
Simu yake ilikuwa imezima chaji. Nahisi mpaka sasa hivi hajaiweka chaji. Kwa hiyo ndio maana labda hapatikani.
Oh. Sawa. Alafu hivi unafanyaje kazi kwenye chumba kidogo kama hiki? Mnaishije humu ndani? Mdada wa kazi na bosi wake wa kiume. Mnalalaje lalaje? Hmm?
Mi nafanya kazi asubuhi, mchana, jioni narudi nyumbani kwetu.
Kwa kazi gani hasa za humo ndani?
Chumba kimoja, maana kuna kitanda kimoja, kisofa na vyombo kadhaa. Unafanya kazi gani humo haswa kukodisha msichana kazi kama yeye? Au ni mwanaume wako wewe? Sije kama mnanificha hapa, mnanichola, mnanizoom.
Hapana, namsaidia kufua na kupika pia.
Na nikigundua kama kuna kitu mnanificha?
Kwani dada utaka nikusaidie nini? Mbona kama maswali yamekuwa mengi sana?
Maajabu. Mdada wa kazi ameanza kunihoji maswali. Umekuwa na kiburi sana eh? Umekuwa na mdomo mrefu sana eh? Unaweza kujibu kila mtu anayekuja hapa kwa bosi wako, si ndio?
Basi nisamee mimi kama nitakuwa nimekukwaza. Lakini uliomfuata hayupo.
Sio kama umenikwaza sana. Tena usije ukarudia, maana huwezi jua watu wengine tuna hasira za namna gani, sawa eh? Okay. Akija bosi wako mwambie hivi, mahabuba wake, switi wake, kichuda chake, utamu wake nilikuja kumuulizia. Sawa?
Safari njema.
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia. Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo. Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu.
Sister. Hey. Uko sawa?
Uko sawa kweli?
Niko sawa.
Nakuona kama uko sawa.
Najisikia kichwa kuuma afu kama kizunguzungu hivi.
Oh, unakaa mitaa hii?
Nakaa mtaa wa pili kutoka mtaa huu.
Mtaa wa pili? Sasa huko umefuata nini na ukiwa kwenye hali kama hiyo?
Nilikuwa naelekea hivi. Lakini niko sawa. Asante.
Sawa, nikusaidie chochote? Sawa. Hauko sawa. Hebu tuende kwanza hospitali tukapone. Sawa mama? Hapana, usijali.
Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena. Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia. Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea.
Hapa ndo nyumbani kwangu. Pole kwa kutembeza sana.
Asante sana dada. Nashukuru kwa moyo wako wa huruma.
Tulipoenda hospitali nilipewa majibu. Lakini nilishindwa kuambia mara ya kwanza kwa sababu nimekuona kama uko sawa. Una mume? Sawa, vizuri. Daktari aliniambia kuwa wewe ni mjamzito na mimba yako ni changa. Kwa hiyo ile situation iliyotokea pale Ni hali ya kawaida kwa mtu yote ambaye ni mjamzito. Kwa hiyo usihisi labda unaumwa kitu kama hicho.
Kwa mimi na mimba?
Yeah, unaona mimba. Naona kama umeshangaa. Unatakiwa furahi kwa sababu una mume. Sasa unaenda kujenga familia yako.
Ndio, asante.
Wewe mwanamke mwenzangu, na najua mtu akiwa na furaha na akiwa hana furaha. Nimekupa taarifa lakini sijaona kama una raha. Umenitikia tu. Na hata tulivyokuwa hospitali pia nilikuona hauna furaha. Unaweza ukanishirikisha jambo lolote lile. Naweza nikakushauri. Naweza kukushauri kitu kama hicho.
Mimi nina mume, lakini ni mume jina tu, kwa sababu tunaishi kama marafiki. Tulikutana siku moja tu, saba yetu ilipoisha, lakini mpaka sasa hivi sijawahi kutana naye kimwili wala kulala naye kitanda kimoja. Kwa hiyo ulivyonipa hayo majibu kidogo nimeshtuka, kwa sababu mwanaume wangu anijali.
Hebu subiri. Ni mume wako wa ndoa au ni mtu tu unaishi naye?
Ni mume wangu wa ndoa kabisa.
Hivi karne hii bado kuna wanaume hivyo? Nachote atakuuliza. Samahani kwa hilo kwa sababu nahisi labda nimekukumbusha mambo yako. Ila sioni kama kuna ubaya kama tukiwa marafiki, tukabadilishana mawazo hivyo, ukiwa na stress na vile umeshapajua kwangu.
Asante sana dada. Naitwa Maya.
Naitwa Ana. Sijaolewa.
Lakini nawaza sana. Nikimfikishia hii taarifa, najua atanishauri kwamba nitoe.
Sifikiri ni damu yake ukumbuka. Na anaweza akaanza kukupenda sasa kwa kumwambia kwamba una mimba yake. Usifikirie mambo ya nyuma, angalia unapoenda.
Sio rahisi kama unavyodhani. Amebadilika sana. Mimi najua majibu yatakayotokea kwake. Na nahisi nikimwambia leo anaweza akanipiga.
Naheshimu sana maamuzi yako. Kwa upande wangu mimi niona kama ni bora ukimwambia. Ila kama unahisi atakupiga au atataka utoe, basi kwa usalama wako usimwambie kwanza. Ila vyovyote vile itavyotokea, usiruhusu kitu chochote kile kikufanya wewe utoe mimba au wewe una stress ya namna yoyote ile. Lea mimba yako. Hiyo ni damu yako, ni mtoto wako wewe. Haijalishi kama atamlea, atamkubali. Umembeba tumboni kwako.
Asante. Basi nikuache salama.
Haina shida. Nakutakia pia unapoenda uende salama.
Za saizi mume wangu.
Unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Nataka jibu moja. Ulikuwa wapi?
Mume wangu.
Usiniite mme wangu. Mimi sio mme wako. Mshenzi wewe, mpumbavu wewe.
Mimi sio mume wako. Nimekaa hapa zaidi ya masaa 3 na kusubiri wewe.
Samahani mume wangu, kuna sehemu nilikuwa nimeenda mara moja.
Kwa nini uondoke na funguo? Kwa nini uondoke na funguo ya mlangoni kwangu hapa? Kwa nini uondoke nayo?
Niliogopa kuacha hapa.
Wewe nisikilize. Mimi sikukatazi wewe kufanya malaya. Fanya malaya unavyotaka. Mimi sina shida na wewe na wala siwezi kukuonea wivu. Hata nikukute hapo umelala na mwanaume, siwezi kukuonea wivu. Lakini unavyoondoka kwenye nyumba yangu, acha funguo. Hapa kodi nalipa mimi. Ushatoa hata shilingi 100 hapa? Ulishawahi toa hata shilingi 100 hapa kwenye nyumba? Au unavyoishi na wewe na kustiri hapa na kusaidia kutokana na umaskini wa nyumbani kwenu, mnalala njaa, pumbavu wakubwa nyinyi, nawasaidia mpaka wazazi wako. Leo unanichukulia mimi mjinga mjinga, mbugira mbugira, si ndio? Unaamua kunitesa hapa nje mimi.
Mume wangu, yote yanatokana na nini hayo?
Usiniite mme wangu, narudi na kuonya tena kwa mara ya tatu. Oya, nitakupasua.
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia. Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo. Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu,